Radio Citizen, radio number one.
Ya kwanza, mi nataka tuongee kwa hii IW International Women's Day. Tutarudi hapo kwa kumalizia hiyo ya kuadhimisha mwaka mmoja.
That's right. That's right.
Ili swala la 2/3 tumekwama hapo siku nyingi sana, na wakati ambapo nyinyi kama CMD mnasema wacha tukae chini tuzungumze, tujadiliane, tuone shida iko wapi. Unahisi ni nini? Is it ni wanawake wameshindwa kuchangia huu mjadala uweze kupitishwa bungeni? Ni wabunge wanaume wamefanya huu mswada umefeli? Ni lazima upitie hiyo njia ya bunge ambayo inapitia, ama tunaweza tukaufanya ufaulu bila kwenda bungeni, kwamba iwe ni sheria imepitishwa kwamba sasa hii lazima ifanyike? Kuna njia nyingine ambayo inaweza ikatumika kuleta wanawake pole pole hadi tufike mahali ambapo inatakana tuwe kikatiba?
Mwanzo Jerida, inahuzunisha sana kwamba hii mswada tena ilianguka bungeni last time.
Yeah.
Unfortunately siko bunge, lakini inaniuma. Mara nyingi huwa tunasema kuna we are women gender sensitive men, lakini kwa ukweli tunasema kwa platform sahi. Nikiwa hapo Omingo nasema ha mama lazima wapewe kipaumbele. Katika chama changu pale sema hawa wanaitakiwa kuwa jikoni. Tuna unafiki, tunazungumza hata kama viongozi na kama hii handshake kidogo pia nao nataka mama waulize hii handshake utolee jam mara moja, once and for all, tutoke katika hii jam. Ni aibu kabisa. Suluhu ya hii ni kwamba labda katika mabadiliko ya constitution kama tutakuwa nayo, suala moja ni kwamba ni vizuri tuwe na mixed member representation. Alafu list inakuwa ni list ya chama, namba moja mwanamume, mbili mwanamke katika list, tutaachieve 2/3 na hakuna story ingine mtu atakwambia. Lakini sasa ubaya ni kwamba tunasema lakini hatumaanishi, lakini suluhu iko na wakati ni huu. Akina mama waje tuulizane na vinara hao wawili pamoja na ndugu zetu. Musalia amekubali watakuja, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Mheshimiwa Kalonzo amekubali ataingia katika kongamano hili, ili kwamba hao wote wana imani kwamba nafasi hii tumepata itatusaidia tupate suluhu ya 2022, hata mambo ya kina mama yajumuishwe pale. Kama sasa kwa mfano tuko katika hii katika county level imekuwa achieve sababu ilikuwa katika katiba. Sijui kwa nini tulisahau kwa katika National Assembly tukasahau hapo, na hiyo ndio makosa kidogo ilikuwa labda wale wanaume walikuwa kule, mimi nilikuwa katika hilo kongamano, lakini katoka kabla hatujatoka Naivasha, waliona kwamba ikiwekwa wanaume watakosa nafasi zao, tena ubinafsi ukaingilia kule ndani. Naomba wanaume pia, tumezaliwa na mama jamani, huyu mama unadhulumu saa hii ni mama ya mtu fulani. Nataka niulize mwanaume yote ambaye katika bunge leo, mtu akidhulumu msichana wako wa kwanza utasikiaje? Nauliza mwanaume sahi ambaye ananisikiza. So tukirudisha mawazo kutoka kwa sheria tuje kwa utu sasa. Ukiona mtu ukisikia mtu mama yake ametukanwa, utamwona sura yake ya ukweli. Sasa unapo mama mwingine anapotukanwa, kumbuka ni mama ya mtu. Kwa hivyo unapojali mama yako, pia jali mama ya mwingine. Sio lazima ya mama yako ndio umfanyie, au unajua unapoumiza ule, unaumiza msichana wako wa kwanza. Na socially unajua vile wanaume wako karibu na wasichana wako wa kwanza.
Na unajua ni irony kwamba wanaume hutetea sana. Mimi wacha nikupatie mfano wangu, ndugu zangu na ni wakubwa zangu na kuna wadogo zangu. Ndugu zangu wanaweza kunitetea, wacha wataenda huko kando kunikaripia, lakini mbele ya kila mtu watasema huyu ni dada yetu, hawezi kufanya hayo makosa, huwezi kumuumiza.
Dada.
Lakini inasikitisha wakati inakuja kwa mambo mengine wanasema ai, lakini unajua wewe ni msichana, unajua sasa itabidi ukae tu kando kidogo. Sasa hivyo ndo iko katika familia.
Sijui kwa nini, sababu tunapoona msichana mwingine anakuwa mwanamke. Yaani kuna ile mwanamke huyo, you are just a woman.
Yeah. Aumwa.
Lakini sasa nataka tutoke kutoka kijamii tuseme dadangu, call that sister of yours, hata kama ni kabila gani dada yako, with that inner conscience, Kenya itabadilika.
Itasonga mbele.
Na hiyo ndio changamoto nataka na pia kidogo naomba hata nyinyi katika vyombo vya habari mjaribu ku engage people social context. Ikiwa mtasema sheria sheria, wanaume anaanza kufanya kuwa na withdrawal syndrome, tuwabadilishe kimawazo. Vile nimesema kwamba unapoguza ule dada yako, msichana wako wa kwanza ameguza mama yako, mabadiliko yao yatabadilika. Na pia wale wako ndani ya kina mama pia watusaidie. Unajua, kwa wakati nilikuwa huko katika bunge la 10 na 18 nilikuwa 8 9 8 9 na 10, lakini ya 9 bado tulikuwa na kina Madam Njoki Ndung'u. Wala mama ndio wa create nafasi hii ambayo tunayo leo. Hao wengine 47 wakiwa pale, tafadhali watupatie times 2 ya wao, tutafaulu Kenya hii. Pia it's a collective effort. Na tusikae nyuma tukisema Jerida ngoja upewe.
Vile mmeingia katika mashule mnagonga sisi wanaume mpaka tunaenda chini, ingia siasa tudemane pale mbele.
Yes. Tumesoma sana tunapata A's.
Na muko yu sababu sasa unakuta kuja kuwa na affirmative action ya wanaume katika mashule. Hiyo tunataka mwingie katika siasa ndio mwanzo kuwa na affirmative action. Wanaume walio kwenu watapatalia tupate nafasi ya one time. Lakini kujitekeleza na pia ninapokupa pesa, si tutachangia wananchi kwamba manufaa sio ya mwananchi ambao mwenye kuchaguliwa, ni yako mwenyewe. Peleka mtu ambaye atakumbuka kwamba huyu ndiye employer. Mara mingi mnapotuchagua Jerida, unachukua nafasi yako ya boss, employer, unakuwa servant. Tangu lini house help atapanga menu kwa nyumba? Wewe ndio boss. Ratiba ya kile utakula kama under article 1 of the constitution, you are supreme. The citizen, mwana Kenya, mwananchi ndiye ako na haki ya kufanya kila kitu. So you are the boss. Ukinapofika unata mheshimiwa hata ananipatia kiti, unanibebea kiti kama ni gavana kwa mfano, mpaka inafunikwa na kitambaa, upuzi mtupu. Then these are the kind of things we want to break. Protocol ya ujinga ambayo inagharimu pesa. Wananchi wawe ni watumishi wa viongozi wa watumishi wa wananchi and not vice versa.
Unasema hivyo na umekuwa mbunge, ulikuwa mbunge wa Mugirango for how long?
South Mugirango nilikuwa na miaka 10, karibu 10.
Na unataka kuniambia wewe ukufurahia hizo privileges za kuitwa mheshimiwa, kubebewa kiti, unajua wananchi ni kama wanakuabudu mheshimiwa.
Na ya ukweli ni kwamba sikujipoteza nafsi yangu. Hata gari yangu ilikuwa ni kama ambulance. Nikiwa kwa marketplace, watoto wanakaa kwa hiyo gari mheshimiwa, sababu hiyo inapatia motisha ya kujaribu kuwa kama mimi, ili kwamba ape what I'm doing. Lakini unapoweka barrier kama tunafanya sasa, ndio sababu tunataka kuvunja hizi barriers, watu watangamane na viongozi wao. Mimi naomba kwamba hii ni nafasi nzuri sana. Tafadhali Mkenya mwenzangu, tusije tuanze kulia tena, hatuna nafasi ya kutafuta mabadiliko na uwiano wa nchi hii. This is the time. Na tunamshukuru tena rais, hatuwezi kosa kumshukuru rais na former prime minister wametupatia nafasi. Tafadhali, let us take that opportunity and run with it, because tusipofanya vile tutaumia baadaye. Na niseme wasiwasi zangu, tusipofanya hii, because unakumbuka tulipokuwa na tabu 2007, 2013 tulisema katiba imekuja itatuletea suluhu kidogo na hii katiba. Baadaye 2017 ikatuletea tena tabu kama ile ilikuwa ya 2003. Ni nini mbaya sasa? Ni kwamba tuli scratch the surface. Hata hii katiba sio suluhu ya changamoto zetu. Nataka tufanye kidogo marekebisho pia nayo, ili watu wajue kwamba utamu ya serikali yao ni nini, na pia ile ambayo because any law ambayo inakuja Jerida inakuwa ni ya ku address some issues. Kama he address ile issues, it's only a fool who cannot change his mind. Kama ile sheria haitekelezi yale ambayo maudhui yake, inatakiwa ibadilishwe. Na kama kweli tumeona kama tumerudia yale yalikuwa before 2007, baada ya uchaguzi tumerudia tena hiyo kama conflict, iko kitu cha kusuluhisha na viongozi wetu wameona. Hata kama hukuwa katika kushikana mkono, saa hii umepewa nafasi pia ushikane mkono na wenzako na utoe idea zako, Kenya isonge mbele kama nchi moja. PDF ndio solution. Na nataka kusema kwamba hii sio siku ya leo tu. Tunakumbusha Wakenya kila mwaka juu ya uwiano na umoja wa kitaifa.
Tukimalizia mheshimiwa, naona muda wetu umekwisha. Kuna mtu anazungumza kuhusiana na hate speech. Anasema hate speech ni donda sugu hapa Kenya, kwamba wakati tunaongea tunasema the people's dialogue, building people, building bridges initiative, tunazungumza kuhusiana na handshake, lakini bado viongozi wa kisiasa wanasimama kwenye jukwaa na kutusi wenzao, wanatusiana. Tutafanya namna gani wakati tunataka kutangamana na kuiana ilhali viongozi wetu wanasiasa wanatusiana kwenye podium?
Mimi nataka niseme hivi, hate speech ndio inafanya hata watu wanakuwa wanatengana zaidi, mpaka tunakuta hata ndoa zingine zinavunjika because umeweka kabila fulani ilitokana na kabila yetu. Tuna sheria ambazo zinatakia kupasuu kila mtu. Tusipasuu matatu tout because yeye ana mtu wa kumtetea. Nashukuru kwamba wakati huu DCI Pamoja na Director Prosecution PPP wameamka kufanya kazi yao. Unaona hawajali yule ambaye amesema ana position gani katika society. Tunataka hizo amu zetu za oversight. Kuna hiyo shirika ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Kaparo litengeze, litumie wajibu wake kuleta watu to account. Na ni kweli, na mahakama yetu pia sasa wapewe nafasi yao. Mtu akiletwa na hate speech for sure, naye pia achukuliwe hatua. We have laws. Ni kwamba pia tuheshimu our institutions. But now nimeshukuru kwamba kama unaona wakubwa tunaguzwa hapa juu, ujue kama utaendelea na impunity chako kimotoni. Inataka tubadilishe mawazo. Na by the way, unapoenda katika mashule, most of our friends walikuwa ni wale ambao makabila mengine. I don't know when we get this leadership. It's fashionable now to look like you are protecting your corner. Na ni utoto, sababu protect mwingine, unyime kabila fulani, mtoto wako ataolewa pale. Mjukuu wako atakuwa na umaskini miaka kwa sababu ulibagua. We need to think differently na tuheshimu sheria, impunity tuwache, na wale viongozi ambao wanaongea carelessly, hiyo pia ni kama corruption, because you're corrupting kids' minds. Funga hawa wote, na nafasi ipo ya kufanya hivyo, na DCI wako na mahakama yetu nafikiria imepewa nguvu. Changamoto ni kwamba heshima, sheria zipo, tufanye uchunguzi wa kufua airtight. Mtu akiwa na recording ambayo imekuwa proven sauti ni yako, hiyo kesi tunamaliza na siku moja, sio siku mbili. Watu waende ndani, ndio iwe funzo kwa hawa na wengine na tabia kama hiyo.
Wao wengine wengi. Nataka tumalizie hapo na kupatia sekunde 10 uweze kutoa sasa mwaliko wako spesheli kwa Mkenya ambaye anakusikiza kwa The PeopleDialogueFestival. Umwambie iko wapi, itaanza siku gani mpaka siku gani na anatarajie nini.
Mwanzo sitaki kutoa mwaliko kwa kitengo fulani ya mwananchi. It is a PeopleDialogueFestival. Mkenya, ukiwa binadamu ambaye anaishi Kenya, analipa kodi, anatembea mguu, huna kazi, invitation ni yako. It's an open walking forum. Itaanza Kenya National Museum kuanzia kesho, ndio siku ya ufumbuzi. Tutakuwa na viongozi wakitoa taarifa zao za mwanzo mwanzo, na kila mtu atapewa nafasi ya kuuliza maswali ambayo anaitaka. Na pia zaidi ya hapo, hizo banda zote zitakuwa pale, tutakuwa na nafasi ya kutembelewa na hawa viongozi. Na tuseme kwamba itakuwa ni one stop shop, unahama. Kuna pale kila exhibition ipo ya vyama, civil society, Kenya Medical Association ambao wanakuwa na tent yao pale ya kuangalia wale ambao watakuwa wanataka first aid, na vijana wataka mambo yao, university students are going to slow down there, waje kila mtu.
Kwa hivyo kuna kitu kama exhibition.
Kwa hivyo nasema Mkenya ambaye ni wa chini kabisa na rais wa Kenya wajumuike on between 7th and 9th. Siku ya pili tunakuwa na International Women Day, siku ya mwisho kilele ya siku yetu, na tunashukuru kwamba tunazungumza na viongozi wetu, indications zipo watakuja, sababu hii ni siku yao. Wale viongozi vijana wawili watakapokuja, hii sherehe itafanikishwa, na haitakuwa siku hii wakati huu, labda ndani kitoka CMD itakuwa ni sherehe ya kila siku, na itakuja kukua iwe ni kama tutafanya kitaifa, hata tuwe katika.
Radio Citizen, Radio.